Mi mwenye aliniroga tu ombe tusiwaipatana juu nikimshika ata regret kusomea uchawi. Buda, historia ya kuitwa parade bottom 10 sina kwanga illegal ama. Bana, hiyo kuvunjia mtu heshima. Manze mi wataniita nikose kutokea. Hata mimi kwanza najaribu kuimagine jana kuna form 1 ameniita role model hadi nikashangaa kwani hii dunia inaenda. Sieri wewe, mi kuna mzazi wa form 1 aliniambia nimtafutie chopi nikamwambia ya mwana of 10. Na sasa kuliendaje? Alinilipa nimfanyishie mtoi wake tu. Oi, na ndio wetu unaenda kuitwa bottom 10. Manze hata sijui ndakaambiaje kasiambie mama yake. Mwambie huku inakwanga the first is the last. Buda ya akili uzo ufungue biashara. Lakini sasa utafanyaje? Ai, si nitavaa tu mask. Oya, chekini majamani, kuna announcement na ni ya Prince. Amesema kama unajua ulikuwa bottom 10 exam yenye imepita, saa parade ikifika muende na vest na vinyasa. Na hii baridi. Hapana, unaweza cha baridi lakini main thing uende na vest na short. Ongea tu mbaya, tutapatana tu. Udugu na vinyasa mbili. Ai, kwani mimi nyoka na watu wapi vinyasa mbili wewe kwani yako iko? Ai, ziliibiwa. Na sasa umevaa? Ai, sijavaa. Wewe hizi itabidi tu basi umetokea kavu kavu kali. Mama ngoja niko na idea. Unadai kudu? Ai, sina sneaker la. Wala ngoja uone. Ngoje pia mimi. Excuse me, sir. Yes, kijana, you are excused. I'm having a bad feeling about the cook. Sasa wewe juu umepimiwa chakula ushaanza kuwa na ma feelings na wapi? No, as in si hivyo na feel ni kama wanataka kutuua. Kuna mmoja amekushikia panga? Hapana. Na ni nini mbaya? Of late wanatuwekea wanyama kwa chakula. Hey, my lord, hii ni bangi gani wamepatia huyu mtoto?
Oh my God.
Kijana, unaongelelea githeri? Ya, siku hizi ikuji ikiwa plain wanatuwekea hadi madudu. Nikawa nataka kutuua. Wewe uliona dudu gani hapo? Hata huwezi jua zimechomeka uso hadi zimepoteza identity. Sasa kijana, nikikata ng'ombe hapa kichwa sasa alafu nikuulize huu ni mnyama gani utaniambia ni panya? Oh, based of body tuseme wanatuwekeanga vitu kama siafu, mende, locust na vitu zingine zina kama kucha za chiwawa. Na hiyo ni tangu lini? Tuseme wiki imeisha sasa. Ah, kumbe ni kitambo hivyo, si unaona hata mwili ishazoea. Ai, unazoea kwani mimi ni mchinku, ni mnibadilishe data ama niwaseme kwa Ministry of Health. Haya, sasa ni mimi unatishia juu ya tumbo yako. Unajua ushamea kitambi ndo kwa maana utujali. Put yourself in our stomach. Nonsense. Unadhania tumbo yangu inakaa mimba ya kuku kaa hizo zenyu? Muone. Huyu ataniokolea kweli. Bro, ni aje? Ah, mzito poa sana. Sasa nitaanzaje? Nilikuwa na dai uniokolee kindugu leo. Buda, mi sina dosi. Unaona hadi choo tunaenda na vest zangu kati. Shwa hiza bro, lakini hadi si do naomba. Buda, hadi chakula sina. Si unaona hadi angalia sufuria. Hiyo ni si sembi, hiyo ni chicken mash nimepika nayo sembi. Na hata ni ya kuiba, nimeiba tu kwa hizi kuku za kiate.
Oh my God.
Pole sana bro, lakini si hadi food naomba. Sasa unataka mango ndo tuambiwe tuna date? Zi, si ukwe tu mpole nikueleze. Unadai? Nilikuwa na downside dem yako ndamrudisha jioni. We, kwani ni sufuria my friend? Naona sasa tukianza kukosana. No your lens, mimi naona tukikosana sasa. Si hivyo buda, unajua niliambia madhe niko na kamchumba na akasema nadai kunitembelelea na unajua tu obviously akikuja tu ataniuliza ako wapi. Si unamwambia ako shule ama hadi kazi, kwani hujui kudanganya? Zi, ameniuliza ka niko naye nikasema yeye, akasema anakaa. Na sasa kwa wasichana wote umeona tu dem yangu. Sasa unajua tu huku ni yeye amejaribu. Oh, amejaribu. Zi, as in si hivyo ameweka. Unatoa ngapi? Bro, sasa hadi shughuli za kindugu unataka kunilipisha. Ngoja ndio ujue unanipima, si hadi kwanza unanga nyumba. Haiwezi kupatia stress, nimekomba ya BNB. Hey, BNB nimekataa. Nimekataa dem yangu endi pahali. Hey, buda usikuwe hivyo. Si unajua tu ndamchinjia, siwezi mchinja. Hakuna area hadi muende lodging sasa ya BNB nimekataa. Sasa tufanyaje bro? Okay, tufanye hivi, komboa watchman muende na yeye. Hey, watchman sure. Unaona mbona unakataa, mbona unakataa? Ai, ni sawa basi, ni sawa. Unabai saa 8 huku umemrudisha. Ai, tupe hadi saa 9. Hakuna hadi saa 8 na kasi saa 8 hakuna mahali mnaenda. Ai, sawa basi saa 8. Na ujua anatoka hapa na mshipi na ikikuzwa nitajua. Haina shida.
Oh my God.
Sawa, ngojea atoke bafu nitamwambia. Sawa. Ai, hapana, I don't feel safe. Acha nipigie 911. Tata nivae headphones ndo tusikizane vizuri. Halo 911. Demu yangu leo anapelekwa ya BNB. Na msikize na msikize kwa makini. Leo msijaribu kukaa mbali na simu na msilalie ndewe wala masikio. In case msikie nduru yoyote, take action. Ama niende na wao. We, niongoje.
Na ni kwa nini nasikia njaa leo? By the way, nilienda kupika na stove nikapata ina mafuta. Okumba kuja hapa. Ai, nini unaniita na makasiriko hivyo? Ushainyongo ukatoa povu na masikio. Ai, sasa masikio zangu zimefanya nini? Nilikutuma wapi? Niangalie kani mama Nyamburako kwa duka. Before nikutume hapo nilikuwa nimekutuma wapi? Ai, mimi ukanituma. Oh, sasa babako ameanza kuvuta bangi na kokeni anatuma mapepo, si ndio? Ai, baba mimi sijasema hivyo, nikukumbuka tu sikumbuki. Iko wapi mafuta ya taa yenye nilikutuma? Na nilitumia Njeri Fair. Nilipata kumefungwa. Okumba, nitakuwekelea kofi. Ulipata petrol station imefungwa? Ai, umesaili kwa usiku. Haya, mara ya mwisho before nikutume mbinguni, wapi mafuta ya taa? Walisema watadeliver leo jioni. Tangu lini mafuta ya taa ikakuwa ya kudeliver? Nikawa walianza jana. Nimekupatia mpaka jioni yako. Ikikosa kuletwa, utajua na kwa napanga chini ya kitanda. Ni sawa.
Oh my God.
Wa santa du. Ama nipigie Kevo, unajua Kevo kwa mtu wangu wa nguvu. Acha tuone kama atashika leo. Ah, Kevo mtu wangu ni aje? Mnataka tu nikuwe mwizi. Ah. Uliona kwanza venye alianza kutetemeka. Manze nilikuwa hadi nadhani amekanyaga waya ya stima. Rada kwa nini inaendelea hapa? Ni msee hapa amegeuka mami. Ai, ati mami mbona sioni?
Oh my God.
Ah, Okumba achana na huyu. Huyu jamaa anajaribu kusikia kama atasikia nduru ya hela akiwa hapa. Oh, ndo kwa maana amelala chini. Haoni hata masikio iko kwa floor. Nyinyi na nyinyi wacheni kundanganya Okumba. Okumba, huyu jamaa ameventi. Ai, anaventishwa nini sasa kwani hana damu? Sijui ati lakini nasikia manjamaa akisema akikosa kushiba hivi ndo huwa anaambia. Sasa ana vent tu juu ya njaa ni jana tu tumeshikwa tukirudia nyama mara ya nne. Huyu. Na huyu jamaa jana mpishi karibu atuchome na maji moto. Ai, kwani ni mlafi aje? Hii ni fisi, mleteni tu adikani shingo ya kuku muone venye atachangamka. Kuku tunatoa wapi huku? Ngoja niko na idea. Oya class, mnakumbuka ule msee mwenye alikuja huku akasema mkimchagua atawachinjia ng'ombe? Bana, huyo jamaa alitupanga. Si alishaleta nikachinjwa. Walai, sasa mwambebe masahani mwende jikoni. Wacha nifike before anze kuwekea na mifuko. Na sina sahani wala. Na si uchukue kwa loka ya huyu jamaa amezima. By the way, oya cheki, achana hiyo sahani. Achana hiyo sahani. Aya jamaa, si nimedhani umedai. Si mnaona, si mnaona? Yaani budo umefanya hadi tukakubeba kumbe ni kutung'ora unatung'ora. Ai we, ni mimi niliwaambia mnibebe. Aya, na unaongea mbaya. We mbona unasikia mbaya?
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Bitches, endeni zile vijiji zote tuchangamkie huyu jamaa. Kumbe ilikuwa njano hakuna nyama.
Wazi.
Na ukuja pia na mwimba, huyu jamaa lazima tumundunge ndunge. Excuse me sir. Kijana ulihapo hutawahi acha siku ishe ka hujaripoti. Ay, mwalimu, hii ya leo ni emergency. Zote tu zinakuanga emergency. Ni nini mbaya? Kuna shida huko dom, kitanda yangu haiwezi kalalika. Sasa kama ulikuja shule kukula umenona mattress imekuwa wembe utasaidika aje? Si story na mattress kukonda mwalimu, lakini ni story kuhusu mattress. Mattress imefanya nini? Imejaa nini? Imejaa siafu. Siafu kwa mattress? Hata mimi nashangaa mwalimu, nikawa ameniroga. Ama ni ugali unaekanga chini ya kitanda amkia asubuhi na ujimoto. Mwalimu, sasa kama hata chakula tuneki yangu itoshi, sasa ndaekaje ugali chini ya kitanda? Ama ni uchafu, unaoganga mara ngapi kwa wiki? Kwa mwezi. Kwani unasikia kinyume? Nimekuuliza kwa wiki. Hapo mwalimu mimi si relate, labda tuongelelee mwezi. Unaona hadi unajikuna, hizo ni kunguni, si siafu.
Oh my God.
Ai mwalimu, sasa kunguni natoa wapi na naoganga twice a month? Ona hata usikie aibu ukisema ati twice a month. Kwanza nikuulize, unaoshanga beddings zako? Ai, kwani wazi inaoshwa? Si nilidhani anza kulalia tu. Guy, na uko form 4. Wacha jokes, kwani wazi inaoshwa? Hii ni serious. Hebu songa nyuma kidogo nipige simu. Na kwani uchawi imeanza kufanya kazi, unapigia nani? Si firefighters ala, unadhania wewe unaweza oshwa na maji ya kawaida? Ai, hadi unaniita emergency, wacha tu mimi niko sana kunguni zangu. We, simama hapo, nataka kupelekea wenzako kunguni. Nani amekwambia wataki? Nonsense. Sasa nitatoa wapi sanitizer? Ama acha niende jiki yenye tabaki tutaosha nao huyu kijana. Hapa inaingiana. Baba mkulima na mimi mchawi, leteni matunda. Hapo kunafaa kuwa na soprano. Baba mkulima na mimi mchawi, mchawi. Hapo inafaa kwenda juu. Lakini nakuanga na talent, nafaa kuambia hadi mzani baye gitaa, si ndio? Acha nimwambie sitaacha talent yangu iende hivyo ala. Na si watu huku nje ni wa maajabu. Ni mtu amenunua chopa na alikuwa anauza moto. Mchawi.
Sasa ni baba, si uninunulie gitaa. Na kwani umeamua kuwa cowboy? Hapana, nataka kuwa msanii, nimeambiwa niko na vocals. Nani huyo amekudanganya hivi? Ai baba, wacha wivu. Kubali tu pia wewe ni compliment. Ku compliment kwani wewe ni mrembo na first of all utapigaje gitaa na hizo vidole zinakaa fireworks? Ai wewe bora zinakunji. Sasa unataka kupigia kina nani na wapi? Ai si pale archives kuna kwanga na watu wengi sana. Unadhania Nairobi watu wako na masaa kusikiza machuma zikitingizwa? Ai baba, weka huwezi sikiza, kuna watu wanaweza sikiza. Haya, endelea kuongea hivyo tuone nani atakupea pesa. Ai kwani hata pesa zenyewe uko nazo? Utoe shilingi 5 sahi, si utoe? Nonsense. Na ila piko fiti. Buda, afadhali hivyo nimekupata. Wale nilikuwa naomba unisaidie wala. Ai, mimi niko tu nikusaidiaje? Nilikuwa naomba unipeleke hivi police station manze. Usikii jana kuna wase wamenivamia bana na wakaniibia laptop. Guy, kumbe ilikuwa wewe. What do you mean kumbe ilikuwa mimi? Oh, hakuna ni vile nimesikia hizo story. Ilikuwa mimi sasa kwa ndo nipeleke nikaripoti na vile naumwa na mguu. Haina shida ndakupeleka uripoti. Na siona kwa na nduru lakini. Ati unasema? As in tulisikia nduru lakini hatukujua ni wewe. Oh, ilikuwa mimi na unajua nilikuwa napelekea client. Guy, ilikuwa ya kuuza. Manze na client alikuwa ashatuma hadi pesa. Client alikuwa ashaiona. Zi, sasa ndio nilikuwa napeleka akaiona. Akajua kuna buttons hazifanyi. Ai, ni buttons tu tatu angetengenezesha na ngoja umejuaje? Umejuaje kuna buttons hazifanyi? Ai, kwani nimesema najua? Uda umesema tu hapa sasa ati akajua kuna buttons hazifanyi. Ai, si nimesoma pale. Wapi?
Oh my God.
Wewe nisikieni huyo.